Yes, and kama ndo kwanza unafungulia your TV right now or ndo kwanza uko kwenye our social medias, YouTube tuko live pia Facebook. Umechelewa one story, but it's okay. I can repeat it for you later. Yes. So tuko pia na Cassie Kabwita, mwigizaji kutokea Zambia. Anafanya career yake sasa hivi Tanzania. Anafanya bongo movie. Kitu kingine ambacho kimemfanya atoke Zambia kuja Tanzania kufanya movies. Zambia pia wana movies zao kali. Tanzania pia we do have them, but kitu kingine ambacho kimempush kutoka Zambia to Tanzania to do a career yake ya movie. So we have Cassie Kabwita na Sharpshooter.
Vile unavyo sound, mimi waga najiuliza huyu dada jamani ni jamani, mbona kama so Tanzania hii?
Hapana, mimi ni born and bred Zambian.
Okay. Sawa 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 sawa.
Ndio.
Nieleze wewe uko kwetu huku unafanya kazi muda mrefu. Nini ambacho kimekuvutia useme kwamba naendelea kufanya kazi Tanzania?
Well, kusema ukweli, sio kwamba naishi hapa. Nakujaga mara kwa mara nikiitwa
Maisha yako official ni wapi?
Lusaka, Zambia. Ndio. So nikiitwa kwenye kazi nakuja because ni kitu ambacho watu wengi hawajui. Mimi nilianzia sanaa zangu huku Tanzania in 2009 nilivyokuwa naishi huku. Nilikuwa mdogo nilivyokuwa naishi na mama. Ndo nikawa natoroka nyumbani naenda ku like to do movies. Kipindi kile nilikuwa hata Kiswahili changu nilikuwa sikijui vizuri, lakini sasa hivi namshukuru JB ananikumbukaga sana kwenye kazi zangu sababu anaelewa kipaji changu. Ndio.
Mimi nataka uniambie kitu kimoja tu cha kwanza. Unajua wasanii wetu wa kibongo hapa na especially wa Tanzania sisi tunajifahamu vizuri. Tuna vitu fulani kidogo ambavyo ni vigumu kuvifanya, especially kukamilisha, especially hatuwagi perfect kwenye swala la muda. Tunakutana location labda saa 8 tutafika saa 9 saa 10. Kwako iko vipi?
Well, kusema ukweli, kila industry ina na namna inavyoendeshwa. Nasema kila industry ni kwa nini? Because mi nafanya movie Zambia na nafanya movie Zambia, Ghana, Nigeria and I've had an opportunity kufanya huku Tanzania na nchi nyingine. So kila nchi ukienda ni lazima u adapt into their culture na kazi, the way wanayofanya kazi. Kusema ukweli, Tanzania nimekuta kwamba kwenye time management wako slow kidogo, na mwanzoni after ya kufanya kazi nje na nini, nilivyokuja kwenye project ya nyuma nikaona mbona huku kwa nini wanafanya hivi, lakini ikanifanya mimi niwe smart to adapt into the Tanzanian industry. And for now I think, yeah, ukiambiwa njoo saa 1, you know what time to come.
Hiyo ni saa 3 2.
Saa 1 unakuja saa 10. Yeah. Kwanza nataka kutoa pongezi nyingi kwa Bongo Movie because mimi mwenyewe kabla ya kwanza ku act ni kitu ambacho sijawahi kuongea kwenye public, lakini nilikuwa Zimbabwe kipindi kile nasoma like college, na nikaangalia movie moja. Nikaangalia movie ilikuwa a movie called Opera Hot Sunday by Steven Kanumba, Vincent Kigosi and Irene Uwoya. From that time I nikawa ile motivated na nikamwambia mamangu, sababu na yeye alikuwa anafanya kazi Zimbabwe, nikamwambia kwamba I would like to act, lakini Nigeria ni mbali, Tanzania sounds like it's a very close place. I mean, then mamangu akasema, utaendaje Tanzania wewe?
Una boda tu hapo.
Kwanza waongee Kiingereza, Na we mwenyewe hujui Kiswahili. Kasema, "Ah, guess what? Like it was like a week later, mamangu akapewa transfer ya kutoka Zimbabwe to Tanzania.